Kwa hiyo sasa hivi kijiji afadhali, watu wote wanajua,
Katibu wa Jumuiya ya Maafisa wa Afya wa Kuzuia Maradhi ya Kipindupindu ndugu Ahmed Suleiman Saidi ametoa ushauri huo wakati akizungumza na wakazi wa Shauri Moyo katika mkutano wa kuhamasisha juu ya kujikinga na maradhi ya kipindupindu. Amesema katika maeneo yaliyoathirika zaidi na kipindupindu katika awamu hii ni Shauri Moyo, hivyo juhudi za makusudi zinahitajika katika kuepuka maradhi hayo yasiendelee kuenea.
Wanakuja hapa kuhamasishana, hasa katika eneo letu la Shauri Moyo kwamba kipindupindu jamani kipo. Tumefahamu jamani? Na kwa sasa hivi unaweza ukasikia katika redio kimehamia kaskazini. Kaskazini sasa hivi kinapiga. Kwa hiyo haina maana kwamba kaskazini kinapiga, sisi huku hakufanye nini? Tupige. Kwa hiyo kimeanzia hapa, kimesambaa, sasa hivi kimepungua kidogo, lakini kinao uwezo wa kurudi tena kama hatukuchukua tahadhari.
Mjumbe wa Jumuiya ya Maafisa wa Afya wa Kuzuia Kipindupindu Zanzibar ndugu Faki Makame Faki ameshauri kamati ya afya ya shehia ya Shauri Moyo kujipanga katika kuhamasisha usafi wa mazingira kwa wakazi wa shehia hiyo
Mvua zinakuja, kwa hiyo ili mvua zije tujikinge vipi? Tumeshaambiwa mambo mengi tu hapa, tuoshe mikono yetu kabla ya kula chakula, mtu anapotoka msalani, anapomkosha mtoto kinyesi, basi naye lazima anawe tena kwa sabuni, kwa maji tena ya mtiririko, ili asije akakikamata kile chakula akakinini akakigusa akaweza kunini, kwa sababu kipindupindu nafikiri mshaambiwa hapa ni mtu kula kile kinyesi au kukinyesi.
ili kuwanusuru na kipindupindu. Jumuiya ya Maafisa wa Afya ya Kuzuia Maradhi ya Kipindupindu imekuwa ikitoa elimu ya kujikinga na maradhi hayo katika shehia mbalimbali, pamoja na kutoa elimu ya kutibu maji ili kunusuru wananchi na ugonjwa huo. Nikiripoti mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.